Una ni mluya kweli? Fungua mkono.
Ndio mkono tunafungua.
Nataka kufungua.
Anavunja kidole.
Toa.
Tena amevunja kidole.
Kuna nguvu kiasi gani?
Nivalisheni hiyo pete.
Pete gani?
Nivalisheni pete nimalize huyu.
We, hebu acha ujinga.
Acheni kubishana, nivalisheni hiyo pete.
Pete gani? Pete gani? Pete gani?
Msiponivalisha pete basi namaliza nyinyi wote.
We, tulikuwa tumepewa.
Nipe hiyo pete.
Once again, Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. It's another bright new day. Siku ingine tunasema siku njema huonekana asubuhi, na tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa afya. Natumai pia nyinyi mlipo Mungu ako nanyi. Ni si hata niseme nini bwana. It has been a tough day. Hata before niendelee, wacha kwanza Man Johnte mwenyewe aweze kujitambulisha na kitambulisho chake na majina yake, ndiposa tuweze kuendelea.
They know me. But hello beautiful people, hope you are okay, hope you are doing fine. Hope muko sambamba. Yeah. We thank God for seeing this day. Obviously we thank God. Na tunasema ni shukran kwa sababu tumefika hapa. Mission has been tough, but we succeeded in one. Although it is not yet complete 100%, tuseme ndio hii tumemaliza. It is not 100% complete, but we want to complete it as soon as possible so that we can move to the next. And we believe, tulisema we believe, tulisema patience, patience is everything, yeah. Patience is made us complete the mission at first. Patience made us where tufike penye tuko hapa sahi, and the grace of God. Kwa hivyo patience tuko nayo, si ndio?
Yeah.
Lakini sahi penye imefika nayo itabidi tumefanya haraka, Kwa sababu vitu zingine zinafanyika si vitu normal.
Kweli.
They are not normal things. Tunafaa kumalizana na hii mission saa hii so that we can jump into this mission, tumalizane now, because vile niliona wale watoto, trust me, those children should not be there. Unajua we cannot claim those children hivi hivi. So lazima tu tutumie akili ya vile vitu zitaenda.
Ni nini?
Sijui ni nini imenikata. We cannot just claim them hivi hivi, lazima tukuwe na strategy, because I'm sure that if imejulikana that that woman is responsible for everything, she will be denied the custody of the children, which means the children will be in safer hands, and we will know on what to do. But for now we have to find a way to help them, which means we have to complete our covenant with this woman. Huyu mwanamke nyinyi mlikuwa mnasema nimpatie pete, alafu ningempatia pete aende na hajatuamshia sauti ya mwili.
Jamani.
Unajua hawa watu pia saa ingine mkuange serious bana. Yaani mnaniambia mpe pete, mpe pete, mpe pete, sijui usimvalishe, mpe mpe. Haikuwa nimpatie. I give her this ring only and only if tumeona this ameongea. Akiongea hadi tuone ndio anaongea, si hivyo ndo alisema?
Yeah.
In the agreement alisema aje atatusaidia kufanya mwili yetu iongee. Tukimsaidia kupata pete, si ndio?
Yeah.
Tumepata pete, ndio yeye ameona tuko nayo. Hii pete hakuna kitu inatusaidia nayo sisi. Hakuna vile because hata sioni value yake hapa. Yeye yeah, achukue tu pete yake. Mi kwanza, mi pia siwezi toroka na pete ya spirit. Unaenda nayo wapi na spirit ako kila mahali? Ndio anifuate hadi kwa choo nikipupu.
Hey.
Sitaki. So hii pete niko sure tunaenda kumrudishia.
Exactly.
That's something. But sasa yeye hatuko sure kama atatupatia kenye tuliitisha. So we have to make sure a deal is a deal.
A deal is a deal.
Pete alisema tupate pete. Atufungulie sauti ya mwili yetu.
Mwili yetu.
Ai, umeniambukiza hizo stori za kuita hii mwili mwili yetu. Atufungulie mwili iongee. So I cannot give her this ring unless she completes her end of the bargain. At all I cannot. So nyi mwenye mlikuwa mnasema sijui muwapatie, ningempatia ring alafu tena turudi square one, mi ningesema tu ni nyinyi.
Exactly.
I would have blamed you. Roho safi. But all in all, we are still here until the bargain is complete. Bado vitu ziko shagala bagala.
Ndio hiyo sasa.
We cannot sisi bana.
But anyway, thanks to God tumemaliza safari ya kwa
Hizi safari ni mzito.
Ni ndefu, and most of you, they think kama vile tunasemanga naonanga ni rahisi, unaona, whereby ukiwa umepambana pale na ile panic inakuanga pale.
It is easy.
So some people wanaona maybe something has happened, wanaona ni kama we ni mjinga, we uko na akili ya mafi, unaona. Mtu aliniambia mimi niko na akili imejaa mafi, unaona. But all in all,
Unajua
usinitu saizi unaona niko normal, unaona. But tukifika pale unakuanga na panic ya hali ya juu.
Unajua these fans wanasemanga sijui don't take things into heart, lakini mi sasa saa zingine mara kuna zingine mtu awezi kutusi na Uchukulie don't take into heart.
Imagine. Hiyo singenyamaza.
Zinaumanga.
Eh, hiyo nayo for real.
Zinaumanga. Sasa mtu anakwambiaje uko na akili kaya mafi?
ya mafi? Na tena she still goes on na anasema mtu ana nini na yeye tena anazidi huyo naye anakuanga na akili ya mafi, unaona. Remember, unaweza nitukana mimi niko na akili ya mafi. Kumbuka this is the first head, ambayo watumu waliweka antenna. So hii akili unaita akili ya mafi si ya Mark, unaona. Hiyo ni wewe unacheka. Eh? Unajua kitu vile imeniuma usiku mzima, eh? So hii kwa wenye wanajua tumetoka nao safari. This is the first head kuwekewa nini antenna, unaona. And I have a direct connection na wale watume, unaona. So hii ni kama flash na memory card ya watume. So everything wanataka wanaweka hapa. So wewe unatukana nyumba ya watume iko na mafi. Unatukana nyumba ya watume iko na mafi. If something happens to you, unaona, afadhali unitukane mimi, we Mark ni mjinga nini, kwa sababu mimi nimeshazoea matusi, mimi hutukanwa like daily, but at the end of the day we still win, unaona. But I forgive you. Hata jana me, since I communicate na watume waliniambia, "Mark, calm down."
Ulipupu yote.
Unaona? Unaona? "Mark, please calm down." Unaona? Juu for real mimi sikasirikangi. You know me well. Tangu wenye tumetoka nao mbali. Mimi sijangu kasirika. Unaona, I just don't know how to kasirika. Lakini ya jana hadi mtu ana insist niko na akili ya mafi. Unaona? Surely wewe tu ni mtu mkubwa unaambia mwenzako ako na akili ya mafi. Na remember it is the house of nani? Memory card ya watume. So I forgive you.
Unajua watu wananga patience, ile kitu nimegundua. Some of these people don't have patience. Like hao watu wanaonanga wanaona nika hii ni movie. Unajua wachanga do not compare life with a movie lifestyle. Life, trust me, ukiwa kwa ground the same way ukiwa spectator kwa pitch. Unaona huu football anafaa kupiga hivi ball, eh? Huu anafaa kupiga hivi ball. Lakini ule anajua mbona alipiga huko. Huh? Wewe uko Yeye ako kwa ground, anajua hiyo ugumu ya kucheza.
Yeye ako kwa ground. Unaona.
Wewe hujui. So here sisi tuko kwa ground, sisi tunajua ugumu ya venye tunafanya, tunajua trail of the path we are going. Sasa wewe uko huko spectator, wewe hujui.
You don't know.
You don't know the pain.
Please.
Sasa nimekatwa tu kidogo, hata sijui imenikata, sikia uchungu.
Na penetrating to where we are right now. Unaona, ndio tuachane na wale wanawake kule. It is not easy ndio tufike hapa mahali.
Kwanza kuna mamiba zinakatakata watu hapa vibaya sana.
We just had to try another route ndio tufike hapa. Unaona? So please guys, I know sometimes tunaenda wrong, unaona? But usiende ikuwe personal. Kama yenyewe umetumwa na maex wangu, waambie sahi Mark yeye anafanya kazi ya Mungu full time. Kama amekutuma tu kuje tu nichafue tu roho nikasirike. Unaona? Mark ako kazi ya Mungu full time. But anyway, I forgive.
Tunaamka asubuhi, hatulali, hatukuli vizuri.
Yeah. Unaona?
Tunakuja tunachomwa na jua.
Imagine.
Mi jua inanichoma hadi sioni niko hivi. Jua inatuchoma, tumechoka.
Just here to save the world. Ni kujitolea. Like hii ni kama full time job yetu. Kazi ya Mungu hatuna.
Hatuna kazi, by the way.
Hii ni kujitolea. Unaona?
Ama nitafute kazi niache hii.
Aya, young people like us wako huko nje, drugs, wizi nini, but kwa Mungu sisi tulichagua kufuata hii kazi ya Mungu.
Na kama tuende tutafute kazi hii tuache. Juu ni kama hii tukifanya pia.
Juu sasa, unaona? Yeah. Imagine akili ya mafi. Sasa kama yeye ananichukia, unaona ukiwatch, aeke tu tissue side yangu kama aeke, unaona hii side Mark amesimama hivi. Kabla nimesimama, wewe weka tu tissue. Sasa wewe ona hii side ya Johnte, unaona? Because sasa that is personal. But anyway, Eh, mimi niko na mafi.
Panguze mafi.
Unajua ukifika mahali mtu anakwambia huyu ni mtu amekuchukia personally. Unaona? Ako na tu machungu.
Hey.
But anyway, mimi nimekusamehe. Wewe kama for real hutaki kuniona, wewe weka tu tissue kwa simu ama TV, tandika tu tissue side yangu. Sasa wewe uone hii side hii. Unaona? But I forgive you.
Na mimi siwezi tembea na mafi kama mimi si mafi. Kwa hivyo hiyo ni kama unatutusi wote.
Sisi wote ni pielo. But anyway, I forgive you. Maybe ni hasira ulikuwa nayo kwa sababu ya machungu fulani. Maybe sikufanya something right, but hata wewe penye uko basi, I pray that upate nguvu ya kunisamehe. So anyway, so the reason as to why we are here Maajabu imefanyika hapa vile tumefika hapo. We had to penetrate from those ladies wenye wamesimama na huko na wajui tuko hapa.
In fact, penye tumepita, it's a very dangerous.
Unaona?
Ndio maana nimesema tumepita place tumedungwa tu na mamiba. Yaani tumeumia tu ndo tufike hapa. Njia mzuri naye tumeacha huko. Alafu bado mtu tuita kichwa mafi.
Mtu anataka kichwa ati akili yako ni mafi.
Ni sawa. Tuendelee.
So guys, the reason as why tumefika hapa kwa mwili na whatever tumepata hapa ni maajabu yenye sasa hapa sijui ni mila, mi sijui ni nini.
Maana nilisema we have to be quick kwa sababu sasa vitu zinaendelea kufanyika.
We have, yeah. Ni vitu,
If we do not complete this early, things are going to be not okay at all.
yeah, not okay at all. Unaona? So guys, sisi tumefika hapa ile harufu imezidi. So chenye cha kushangaza, sisi we don't know what is happening right now kwa sababu you can see ile mwili.
We don't know if the camera itaonyesha the exact thing which we are seeing here. If you see the difference, can you spot?
Yeah. Spot the difference. Unaona? Hii ni jambo yenyewe inatushangaza. So we are wondering what's really happening. Unaona? Kwa sababu mwili imefanya nini?
Inanona.
Inanona.
Nikaa inakula in the spirit world.
So we don't know lakini mila ama ni nini?
Ama nimepewa chakula mingi.
Ama imelishwa, so we don't know. If it could be talking, tungejua what's happening, unaona? So it is leaving us in sixes and sevens.
It is full, it is fullering.
It is furing. So we don't know like the main reason as to why hii kitu inafura, unaona? So hatujui, ndio tunajaribu ku find out, unaona? Saa zingine inasemangwa kama umeshindwa na mawazo, kuna mtu mahali anaweza kusaidia unaona? Kama mila, mimi najua mimi sifuatangi mila, nasikianga sijui ukiona maiti inalia imekufa saa zile yenye ina nini, si wakati wake. Ukiona mwili ina sweat ati ni kama usiku umefanyishwa kazi.
Yeah. Unajua sija grow ushago, mi sijui mila.
Mi sizijuangi, nimezisikianga sikianga. So tujui kama pia hii kufura inamaanisha something else, you see? So guys, hapa it is you pia mnaweza tusaidia kimaoni ndio tujue what might be the problem, unaona?
But hapa it's about to go down, mi vile naona tu, because if this woman, I sijui, I believe maybe it comes out with whatever has been happening.
Yeah.
Amefungiwa watoto wa ule mwanamke, mimi nimeona tu ameweka mtoto kofi pa, ati juu amesimama mbele yake
Hata usinikumbushe hiyo kitu. Yaani hata usinikumbushe
na mtoto anacheza na kuna space huku kuote, huyu mama anaweza enda.
hiyo kitu.
Sasa akasema, "Wapi kitu yangu, wapi kitu yangu?" Akasimama pa, mtoto wa mtu jamani.
Imagine. Surely. Kwani watu
Do you know, ni vile tu singeweza. Unajua, there are some places you need to be patient. Like, ndio tutaona they are suffering, but hatuwezi. Hebu imagine tungeenda hapo na hiyo kiburi ati bla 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 bla, si wangejua hata plan zetu.
Wangejua.
So we just have to be patient. Heri hata nisione. That's why we want to hurry up tumalizane na hii so that we can help those children, kwa sababu mi that child, if you sijui ka did you see those children? Those children are young.
Hiyo kitu hata inafanya hadi machozi inanitoka.
Those children are very young, by the way.
Yaani it is so painful.
Hmm? Ati pa unafanya nini mbele yangu?
Unaona?
Kwani kusimama mbele ya mtu ni dhambi?
Hata hiyo kitu mimi inaniuma. Like ni nini na happen kwa hii dunia to a point whereby mtoto anakosa.
Mtoto wa mtu na wewe hukuweza zaa. Do you know that pain? Like, well, the fact that you do not hukuweza zaa inafaa kukupatia ile motisha ya let me take care of this one as my own, kwa sababu mi sikuweza pata.
Yeah.
But if you treat her that way, chuki ya nini?
Ya nini?
To an innocent person.
Surely.
Ye kazi alifanya ni kuletwa tu kwa dunia.
Jamani.
Yeye mambo mingi ajui.
Kwanza tena kuzidisha, mmemaliza hadi mama yao.
Mama yake mmemaliza, hamutaki azikwe.
Surely.
Unajua eh? Sasa wanataka huu mwili ikae hapa, na kila siku wanakujanga hapa kuonyesha hao watoto mwili ya mama yao.
Mwili ya so huyo mtoto anakuwa traumatized every day kwa akili.
Imagine, hebu imagine ni wewe unafanywa kitu kaa hiyo.
Wale watoto wakienda shule wanaona wazazi wanaleta watoto wao.
Hebu imagine at that young age, wewe una kila siku unapelekwa unaona mwili imekufa, mwili imekufa, alafu naambiwa huyu ndo mama, alafu unafosiwa ati niite mama.
Eh? Yeah. Mama, surely. Unajua they are injecting some pain kwa hao watoto. Unaona mtoto pia akiwa mkubwa anakuja anagrow akiwa na machungu fulani, anakuja anakuwa mtoto mbaya, unaona? So what is happening kwa hii dunia, like seriously, what is really happening?
Mark, we just have to be quick so that we can, I don't know what I mean, I don't know what I'll do, but we just have to do something. Hiyo tu. We just have to do something because
Msijali, leo sijakuja na hasira. Leo nimekuja tu tuongee.
No, first of all, Asante kwa kusema hujakuja na hasira. Jana ulikuwa unataka kutu double cross. We went on a very long mission, tiring mission, dangerous mission, karibu tupigwe na panga, karibu tutolewe vidole. Dangerous. Then you want to come and double cross us. It is not good.
Jamani.
Si ati nilitaka kuwa double cross, ni ile tu nilikuwa na hasira.
Ai.
Hasira nilikuwa nazo na ule mwanamke ndio ilifanya nikakuwa hivyo.
Sasa Ayubu leo hujakuja na ubaya. Juu pia sisi leo tumekasirika pia sisi.
Leo sijakuja na ubaya. Leo nimekuja tu tuongee vizuri. Najua mmekasirika. Na hata mimi ndio nimefanya mkafika hapa.
Wewe kwani kila siku unatusaidiana?
Hey, mimi ndio nimewasaidia mfike hapa. Hamungefika.
Ai.
Na mimi pia nataka mmalize hii mission yenu mapema.
Eh.
Hey, kama mtanipea tu hiyo pete, mimi nitafanya kila kitu. Tulielewana.
Si?
Mnapata pete, mnanipea, mimi nawashughulikia.
No.
Lakini sasa nyinyi jana mnapata pete mnakimbia.
Tulielewana, tunapata pete, unatufungulia. This ring, hata sijui mbona naivaa. Mimi sikuolewa. This ring, it is not important to us as much as it is important to you. The only importance it brings to us ni ati inatusaidia as leverage wewe utufungulie mwili yetu. Only.
Hey.
Map everything else.
Hey, ilikuwa niwafungulie mwili. Lakini sasa nyinyi mlipata pete mkatoroka.
Ah, wewe ndio ulitugeuka.
Wewe sasa umekuja na
Si ati
Leta
hasira, unataka
niligeuka, nilikuwa na hasira.
pete, leta pete.
kumwekea huu vidole kwa mapua, ni pete pete, nipatie pete.
Kwa
Hey, nilikuwa na hasira kwa sababu ya ule mwanamke, lakini sijamfanyia chochote.
Ai.
Ule nilimwacha hivyo nikifuata hiyo pete. Juu najua umuhimu wa hiyo pete. Hiyo pete ina umuhimu kubwa.
So just do this, eh? Unatupeleka tu pole pole. Just complete your end of the bargain and we complete ours. Si ndio hii sisi tushapata pete. Wewe hukuweza, ukakuja kwetu ukatuambia tukusaidie. Tukatoka tukaenda tukakusaidia. We risked, tulienda a lot, a lot, a lot of, tulipitia mambo mageni, mabigi. Tulitembea for almost 10, not 10 kilometers. 2 kilometers mguu kwa sababu fare yetu iliisha kwa barabara.
I know.
Hizo ni manini hizo?
Hizo ni mawati.
Kwa sababu fare yetu iliisha kwa barabara almost 10 kilometers.
Mimi msijali, nikiwa hapa hakuna kitu itawaumiza.
Sawa. Tukaenda karibu tupigwe na panga kwa sababu ya kujaribu kuweka mwanamke wa mtu chini. We did not know the risk of even touching that lady. But we took that risk so that you can help us. And you ukakuja na hasira, ukasema wewe unataka kukuja utu double cross. No.
Unajua sababu gani nilikuwa na hasira? Nilikuwa mimi mwenyewe najaribu kumwendea lakini nilikuwa nashindwa. Sasa ile time nilipata nguvu, hiyo hasira ikaniamka. Lakini kwa sasa sina hasira. Nimekuja tu tuongee.
So you wanted to kill her against the rules.
Yeah.
Ni sawa.
But sijamfanya chochote, kumbukeni.
Lakini how sure are we ukipewa pete?
No. Hii naye tuna agree tu hapa vizuri. Please just understand. Until kwanza hebu ona, look at can you please help us to see whatever is happening?
You are in the spiritual world.
Kwa sababu sisi hatujui kenye inafanyika.
The mwili is furing.
Tumekuja hapa mwili inafura.
Huyu ako na hasira. Si mlisema ningoje mwili? Nimewalindia mwili wenu mnauona. Huyu ni hasira tu. Juu wale watoto wake wanataka kutolewa kafara.
Ai.
In fact analia kila siku. Na mimi peke yake ndio naweza muongelesha. Wale watoto wanatolewa kafara na wale wanawake wawili ambao walikuwa wamewazuia kuingia hapa.
Wanataka kutoa kafara.
Wanatolewa kafara. Sasa msipofanya haraka, wale watoto wanatolewa kafara na huyu hatazikwa.
Ai.
Sasa cha kufanya ni munipe hiyo pete, mimi niwafanyie kila kitu.
Hey.
Technically you are the one who is delaying us. Hii mission tungekuwa tushamalizana nayo.
Hey.
Nyinyi ndiye hamtaki nimalize mission. Nyinyi inakaa nyinyi mnasumbua.
Mwili inafura.
Max, nilikwambia kitu iko inakuja kuwa mbaya.
Hizi ni hasira ako nazo.
Tunafaa kwenda kuchukua ule mtoto.
Manzi, we need to do it as quick as possible.
Those children are suffering.
Sasa nyinyi nafaa mfanye fanye haraka. Msipofanya hivyo, mtakaa kwa hii msitu na hakuna kitu mtafanya.
Ai.
Mtakaa na huu mwili, hautazikwa.
Tufanyie tu hivi, eh. Just do this. Tufungulie mwili, tukupatie pete.
Yeah.
You go your way because I believe as per here, or maybe if you are willing to help us again tukisonga mbele ni sawa. But we are not bound to you.
Yeah.
You can, kwa sababu wewe pia ushatutesa sana sasa. Ushatutesa sana.
Mkumbuke mimi ndio nimefanya mkafika hapa. Jana si mlishindwa kufika hapa? Mimi leo ndio nimefanya mkafika hapa.
Na vile tumedungwa na
Sasa pia nyinyi mnafaa
Na vile
marungu.
muappreciate.
tungefungua wale watu basi tupie. Sasa hiyo njia ingine yenye tunaumiaumia ndo
Tupite.
Unajua ningefungua wale wangeniona, kwa sababu mkumbuke pia wale wanawake wako na mazingaumbwe, wangeniona. Ningewafungua tu mpite, wangeniona, na mimi sikutaka hivyo.
Sasa naona mazinga ng'ombe zao.
Ndio unaona sasa hivi nimewafunika macho ili mfanye nini? Mfike hapa muone mwili wenu, mjionee na macho. Si mnaona pia nyinyi mmeshangaa.
Sasa hii ni hasira.
Eh, hii ni hasira kwa sababu.
Ai.
Na venye nyinyi mlijitolea kumsaidia, haezi zikwa mpaka mumsaidie.
Na uko na sasa hadi nalia.
Nalia. Juu watoto wake wanaenda kutolewa kafara.
Kai.
Wewe imagine mtu akuue, auwe watoto, wewe utasikia aje? Hata kama ni wewe.
Hiyo
Lazima awe na hasira. Sasa ni kama mimi pia. Niuliwe, mume wangu afanyiwe zenye anafanyiwa, si pia ungekuwa na hasira.
Yeah.
Sasa pia nyinyi mnielewe.